Rahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Toa tairi. Sallallahu alayhi wasallam. Allah subhanahu wa ta'ala ametujalia taufika kufika hapa kwa mayatima. Tumeleta mbuzi tano tulivyoahidi, na tunarudi tunaleta ng'ombe moja. Hii ni mbuzi tano na ng'ombe moja. Allah subhanahu wa ta'ala awazidishie wale mandugu zetu wametoa hiyo mali yao. Wale wametoa hiyo mali yao Allah subhanahu wa ta'ala awazidishie na awatakabalie alha yao Allah subhanahu wa ta'ala awatakabalie, na Allah subhanahu wa ta'ala atuzidishie sisi sote hapa duniani na kesho akhira. Leo ndio hii mbuzi tumenunua mashaallah, na baada ya saa hii tunaenda tunaleta ng'ombe mmoja, alafu tuelekee sehemu zingine za kupeleka mbuzi na ng'ombe mashaallah. Jazakallahu khairan jaza, ndugu zanguni, Allah subhanahu wa ta'ala wazidishie fi dunya wal akhirah, na Allah subhanahu wa ta'ala atukutanishe na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika Jannatul Firdaus al-A'la. Hii ndio ile mbuzi tulikuwa tunasema mashaallah. Jazakallahu khairan jaza. Sasa nampatia ustadhi msimamizi wa hii markaz awafanyie dua hao mandugu zetu ambao wametoa mali yao kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo karibu sana ustadhi, karibu sana ufanyie dua, na tunaleta ng'ombe moja hapa, ni mbuzi tano, kondoo moja, mbuzi nne.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin. Ndugu zangu Waislamu, wale ambao wametoa mbuzi pamoja na ng'ombe, hatuna lingine la kuwalipa ila ni kuwekea dua kwa Mwenyezi Mungu ili awape afya, awaongezee katika riziki zenu, ajalie jamii zenu ziwe zenye kufanikiwa kwa watoto na mali insha Allah. Al-Fatiha.
Amin.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alayhim ghairil maghdubi alayhim waladdallin. Allahumma anta salam wa minka salam wa ilayka yarji'u salam fa inna rabbana bisalam wa adkhilna aljannata darus salam. Allahumma inna ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatika innaka la tukhlifu almi'ad. Ya Allah, tunakuomba wewe Mwenyezi Mungu utubarikie kila la khairi katika hii Idi. Ya Allah, wote ambao waliweza kutoa mifugo zao, wanyama zao, Mwenyezi Mungu uwajalie, uwalipe malipo vile ulivyoahidi. Ya Allah, na watoto yatima wako hapa wanajaliwa na ndugu zetu ambao ni mashehe wetu wa Kiislamu. Ya Allah, uwape kila la khairi, uwape faraja, uepushe na dhiki, uepushe na shari. Ya Allah, utujalie na wote ambao tunajitahidi kuwalinda mayatima, utupe na khairi katika dunia na khairi katika akhera. Ya Allah, wote ambao wanatazamia mayatima popote walipo, ya Allah uwape kila la khairi, mwisho uwape jannatu firdausi bifadhli. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wassalamu ala al mursalin walhamdulillahi. What do you tell the donors? Sijasikia, mnawaambiaje? Mashaallah, mashaallah, jazakumullahu khair.
Msahau Salim Dawa pia Nataka dua zenu.
Na, ya. Ndugu yetu Salim, nakumbuka yule alituletea ng'ombe last year, akisema Mungu akijalia atakuwa anakuja mara kwa mara, ni mgonjwa. Al-Fatiha.
Amin.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alayhim ghairil maghdubi alayhim waladdallin. Sauda, weka dua Sheikh Salim apone. Saudi.
Amin.
Amin. Amin.
Amin.
Ya Allah nakuomba msaidie Sheikh Salim, umpe riziki, umpe shifa, msaidie aweze kapona.
Amin. Amin. Amin.
Ya Allah nakuomba msaidie na familia yake, wape riziki, wape shifa.
Amin. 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 Haya, patia nani leo, weka dua ndugu yetu Salim apone, ni mgonjwa sana.
Rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Mungu tunakuomba usaidie Sheikh Salim, mpe shifa, mpe riziki. Mungu tunakuomba uweze kampona. Mungu tunakuomba usaidie Waislamu wenye wamekufa uweze kaingia mahali pema peponi. Mungu tunakuomba usaidie familia yake, wape maisha marefu, wasamehe madhambi zao.
Haya, Rama, malizia dua kwa ndugu yetu Salim.
Rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Ya Allah tunakuomba saidie Sheikh Salim, mpe riziki, mpe shifa. Ya Allah tunakuomba muondoleshe macho ya hasad. Ya Allah tunakuomba mtimizie haja zake. Ya Allah tunakuomba mfungulie njia zake za riziki. Ya Allah tunakuomba msaidie na familia zake, wape riziki, wape shifa. Inshallah.
Bifadhili
Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun.
Wassalamu ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Eid Mubarak, Eid Mubarak. Hizi ndio ng'ombe. Tumeingia katika sehemu ya Karai. Nataka tuweke ng'ombe mmoja hapa Karai inshallah, na hiyo ingine tupeleke Nyathuna, na hizo ingine tupeleke katika hizo maeneo zingine. Hii Karai, kama kuna Waislamu wanakumbuka hii msikiti ya Karai, ndio ile msikiti mashallah, kuna Waislamu walijitolea tukapiga rangi mashallah, ajab, walifanya kazi kubwa sana. Na pia kuna watu wa kusilimu katika hii eneo la Karai Muslim, iko katika Kikuyu, eneo la bunge la Kikuyu, mashambani. Ukiangalia ni mashambani, lakini mashallah msikiti ya kitambo mashallah, na ni sehemu ambao ni intili ya ndani ndani mashallah. Ndio tukasema tuwaletee ng'ombe kwa ajili ya Idi, na mwana imamu wa area wa Karia pia yupo mashallah. Wacha tuweze kuweka ng'ombe ya hii eneo. Wale Waislamu wote waliotoa, Mwenyezi Mungu awalipe na wafungulie mambo yao inshallah, kwa kuwalisha wale ambao hawajiwezi, yani wale hawana uwezo. Allah walipe na wafungulie mambo yenu. Mahali kuna uzito, Allah wape wepesi. Ng'ombe ndo hizi mashallah, mashallah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Hapa napo ni Wangige Mosque ya Wangige Town. Tumefikisha ya Wangige Town mashallah, alhamdulillah. Wangige Town tumefikisha hapa kwa mosque ya Wangige. Ng'ombe ndio hiyo, ndio tumeweka hapa, alafu ndio tuje kuchinja inshallah. Hii ndio msikiti ya Wangige Mosque hapa town, hapa Wangige Mosque. Ukiona Wangige Mosque ndio hii ya mabati hapa, mashallah, ajab sana. Huwa tunakuja hapa na tunafanya fanya dawa, so watu wamesilimu pia hapa, na kuna wale ambao hawajiwezi maskini, inshallah nao lazima tuwafikishie. Ndio sababu tuliwaeleza tunahitaji sana hizi ng'ombe na mbuzi, lakini tukaona ng'ombe pia ziko na nyama mingi kuliko mbuzi. Sasa tukaona kidogo ng'ombe inakuliwa na watu wengi, inshallah ndo tumelete ng'ombe hapa Wangige, na hii ingine nayo tunapeleka katika Nyathuna, msikiti ambao tulijenga kama Salim Dawa, pia tunaenda pale Nyathuna, mahali tulijenga mosque pale Nyathuna, ambao ni sehemu pia ya watu wa kusilimu, ni wengi sana wako pale. Inshallah tunaelekea sasa hapo, inshallah tuweze kudeliver hii nayo, tuweze kudeliver hii ambayo imebaki kwa gari, tuweze kupeleka hapo sehemu ya Nyathuna inshallah biidhnillah. Ndio hivyo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tuko hapa Nyathuna mashallah, nayo ya Nyathuna ng'ombe imefika. Ile ya Nyathuna mashallah, ng'ombe ndio hiyo mashallah. Naleta namuona Ali anang'ang'ana nayo kabisa mpaka ikae katika sehemu ambayo inatakikana inshallah. Mpaka ni ndume ndio kona fujo kidogo ndume hii mashallah. Githĩ ti hega haha kana kũrĩa kĩanda? Ah, basi peleka huko chini. Ondoa ondoa hiyo nini kidogo, pikipiki kidogo eh. Inshallah. Iko na nguvu sana hii. Hii ni mosque ya Nyathuna. Wale Waislamu ambao wanatufuatilia nadhani wanakumbuka hii wakati tunafanya juhudi ya hii mosque ya Nyathuna inshallah. Ndio hiyo iko ajab sana. Mashallah, wale ambao walishiriki hiyo kipindi, msikiti ya Nyathuna ndio hii. Na bado watu wanaendelea kusali hapa. So inshallah kesho tunakuja ndio tuchinje haswa. So kesho inshallah kutakuwa na taarifa kamili. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani zimfikie mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Leo ni siku ya Eid, mashaallah, Waislamu wametoa mali yao kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ni ng'ombe ya kwanza tumechinja hapa, na wale Waislamu walitoa mali yao kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah wazidishie fi dunya wal akhirah. Hii ndio ya kwanza tumechinja, tunatembea tembea sehemu zingine kuchinja zingine. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala awajalie jannatul firdaus al-a'la sisi na wazazi wetu wote, na Allah subhanahu wa ta'ala awazidishie fi dunya wal akhirah. Hii mali mlitoa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala awatakabalie sadaka yenu, na Allah subhanahu wa ta'ala awatakabalie udhiya yenu. Mashaallah, jazakallahu khairan jaza. Tunaongoja pia kama tutakuwa hai adha ingine inayokuja, basi inawezekana tukaleta mali nyingi kuliko hii. Hii ni moja tu iko hapa, na tukaweza kuleta zingine kwa idhini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Imam al-Qarya, unawafanyia dua hao mandugu zetu wametoa mali yao. Haya sio hii peke yake wametoa, kuna zingine nyingi tunaenda kuchinja chinja. Wafanyie dua hao mandugu zetu walitoa mali yao kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Salamu alaikum.
Alhamdulillah wa bihi nasta'inu ala umuri dunya wa din. Sallallahu wasallam ala nabina Muhammadin wa alihi wasallam. Kwanza ni kushukuru sana kwa kuweza kupata zawadi kama hii ambayo wenye kutoa wametoa kwa roho safi na wakiwa na malengo yao kupata thawabu kutoka kwa Mwenyezi Mungu, na iwe ni wakubaliwe udhiya yao. Na kusema kweli, hata katika Uislamu tunaambiwa kila mtu atoe kile kitu ambacho anakipenda yeye mwenyewe, kitu ambacho hata akipewa yeye pia atafurahia. Na pia tutawakumbuka sana kila nyumba ambayo itaweza kunukia harufu ya nyama ambayo wenye kutoa, tunawaombea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awafungulie mambo yao, na pia vile vile awazidishie mali zao, na pia vile vile Mwenyezi Mungu awajalie masaibu ambayo yanaweza kuwapata ama shari zote zinaweza kuwapata awaondoshee zisiwapate. Na pia vile vile tunamwomba Mwenyezi Mungu ajalie kama kuna biashara zao ama mali zao ama mambo kama yale wanayofanya makazi zao, Mwenyezi Mungu awabarikie na Mwenyezi Mungu awazidishie na Mwenyezi Mungu awajalie hata wakati mwingine waweze kutoa zaidi na zaidi, Mwenyezi Mungu awazidishie na Mwenyezi Mungu awape amani, waishi vizuri na watoto wao na familia zao, na pia vile vile wale walioondoka Mwenyezi Mungu pia vile vile awasamehe madhambi yao, na pia vile vile awajalie wawe ni miongoni mwa watakaoingia peponi, na pia vile vile tunawaombea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awatakabalie hii sadaka yao. Rabbana taqabbal minna innaka samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana afrigh alaina sabra wa thabbit aqdamana wansurna ala alqawmil kafirin. Rabbana innana amanna faghfir lana dhunubana wa qina adhaban nar. Wa sallallahu wa sallam ala nabina Muhammadin wa ala alihi wasahbihi wasallam walhamdulillahi rabbil alamin. Na jambo lingine pia hapa ni katika msikiti wa Wangige, na hii sehemu muda mrefu tumekaa bila kupata sehemu ya kuswalia, na kwa sasa tunahitajia kama kuna mtu yeyote anaweza jitolea akanunua kiwanja akatujengea, kwa sababu hapa tumefanya kulisi na watu mashallah wanazidi kumiminika hapa, na hii sehemu ni tauni kubwa na watu huja wageni wageni, mpaka wakati mwingine Ijumaa hatutoshei. Kwa hivyo kama kuna mtu ambaye anaweza jitokeza aweze kusaidia tuweze kupata kiwanja, pia hii itakuwa ni sadaka mzuri, sadaka tujaria. Na alhamdulillah ala kulli hali, Waislamu ni wengi na madrasa inaendelea na kila kitu kinaendelea. Wajazakumullahu khairan, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Jazakallahu khairan jazak. Mashaallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, nashukuru Mwenyezi Mungu. Eid Mubarak kwa Waislamu wote duniani inshallah. Waislamu tumefika katika sehemu ya Karai. Alhamdulillah, tunashukuru. Hapa tumeweza kwa ile amana ambayo tuliweza kupata, tumeweza kufanikiwa kupata ng'ombe hii moja peke yake, kwa sababu hali namna ilivyokuwa ile. Wakati mwingine mashallah tulipata mbuzi nyingi ambao tulileta hapa, kwa sababu hapa idadi ya watu pia ni wengi sana. Leo sijui hata kama atapata hata kuota, sijui kama itafika, imamu atajua namna atakavyogawa inshallah, kwa sababu watu ni wengi Waislamu na kuna haki ya majirani na nini, so hali ndio hivyo inshallah. So hii Idi ni ya siku tatu, ni leo na kesho na Jumapili inshallah. So kungekuwa na Muislamu mwingine angependa kutabaruk akatutuma na amana, ima mbuzi akaongeza au ng'ombe akaongeza, itakuwa ni kheri sana. Manake Idi hii ni ya siku tatu inshallah, kwa sababu hapa watu ni wengi zaidi, sio kama maeneo mengine. Hapa ni eneo ya Karai, area ya Kikuyu, eneo bunge la Kikuyu, Kiambu County. So inshallah Waislamu, nadhani ujumbe ndio huo, tumefikisha amana ambao Waislamu walitupatia, ambao tumeweza kupata hiyo ng'ombe moja, lakini idadi ya watu hapa Karai ni wengi mno. So ikiwezekana kama kuna mtu ataweza kuongezea katika hizi siku mbili itakuwa ni kheri kubwa inshallah. So nadhani imamu wa Karia naye pia atakuwa na mawili matatu ambao ataongezea, na wale waliotoa, kuna watu wagonjwa, kuna watu ambao wana matatizo yao, Mwenyezi Mungu awafanyie wepesi, na wale wagonjwa Allah awape shifa. Wale ambao wako na matatizo mengine Mwenyezi Mungu awaondolee, panapo uzito Mwenyezi Mungu awaondolee, awape wepesi. Yeah, inshallah imamu wetu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Qala Allahu ta'ala ba'da a'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal 'asr innal insana lafi khusr ila alladhina amanu wa 'amilus salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabri. Tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ambaye kwamba ameweza kutufikisha siku kama hii ya leo, siku tukufu, siku ya Eid, Eidul Mu'minina, tena ni Eid ambayo kwamba ni siku ya Ijumaa. Ama kwa hakika tumshukuru Allah ambaye kwamba ameweza kutuletea yani imekuwa sababu ya sisi kupata ng'ombe kama hii kwa sababu ya udhiya.
Nazungumza kwa niaba ya Waislamu wa Karai kwamba sisi Waislamu tumeshukuru sana kwa wale ambao kwamba wameweza kujitolea kutuletea udhiya kama hii. Mwenyezi Mungu inshallah awajalie la kheri na awaongezee neema kama hii pale ambapo kwamba wametoa, Mungu awaongezee marudufu inshallah. Na tunawaombea Mwenyezi Mungu yule ambaye kwamba labda ana shida zake, Mwenyezi Mungu amuondolee shida zake. Yule ambaye kwamba ana dharura yake ametoa kwa sababu ya dhiki alionayo, pengine ya ugonjwa ama pengine kikazi, Mwenyezi Mungu inshallah amuongezee. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Salamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Mashallah, mashallah. Inshallah. Nashukuru sana na wote waliotoa, Mwenyezi Mungu awalipe hapa na kesho siku ya Kiyama. Haya. Kwa sawa. Haya, inshallah. Ndio sasa kuchinja udhuhia hapa Karai ndio inafanyika sasa, wanaume ndio wanafanya hiyo shughuli inshallah. Tuwezi onyesha damu ikinini kwa mtandao itakuwa shida ingine inshallah.
Leo mtatuua radhi sana. Nafikiri miaka iliyopita mambo ilikuwa mengi, tulikuja na juzi, tulikuja na vitu nyingi. Ile ya miaka iliyopita ilikuwa mingi, ile ilikuwa mingi, lakini mwaka hii mambo iko chini kidogo. Ndio naona tumekuja na hii moja na hii moja tu. Katika Uislamu tunaambiwa kitu ya chakula ya watu wawili inatosha watu wangapi? Wanne. Mbuzi moja inatosha watu hata 10 na kitu. Kwa hivyo hii itaweza kuchinjwa hapa na Waislamu wataweza kupata kitu na imamu
Na wasio Waislamu pia watapata.
Watu wote watapata tu, na imamu yuko hapa anaweza ongea kidogo, ushukuru wale ndugu zetu Waislamu wale ambao wameweza kutoa sadaka yao wasaidia Waislamu wa hapa, na si mara ya kwanza wanakujaga, tunakujaga hapa mara mingi. Kwa hivyo unaweza imamu wa Karia, unaweza ukashukuru hawa mandugu zetu, basi waombee dua na waambie next year tukiwekwa hai na salama, walete ng'ombe kama 10. Watu wanazidi kuwa Waislamu hapa. Na hata kwa sababu Idi imebakisha siku nyingine mbili hii na leo na kesho, hata ikiwezekana leo mtu akuona hiyo clip anaweza ongeza aseme, jameni, chukueni ng'ombe ingine pelekea hawa watu, kwa sababu mimi najua hii hata watu watashiba. Haya, karibu Imam.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah, amma ba'd. Wallahi ni ndani ya jambo la furaha zaidi kuwa Waislamu wameweza kufikiwa na Eid nyingine. Tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwanza, kisha tunajua kuna wale wa kuifanya hiyo Eid iwe ni yenye kuenjoiwa na kupatikana kwa furaha. Ndio maanake Waislamu wamejumuika hapa na wasiokuwa Waislamu wakawa wako hapa, nao tunatarajia watakuja wote biidhnillahi taala. Na sasa hii tuko na kadhaa ambao wanataka kufanya nini? Kuingia Uislamu biidhnillahi taala. Idhan, kwa wale ambao wametoa hii ng'ombe moja, basi tunaombea Allah awazidishie mwaka inaokuja, awazidishe kuwe mbili tatu. Na kwa wale ambao hawajaona clip ya hapa na nini, sehemu za Nyadhona, sehemu ambapo Waislamu ni wachache, na waje wazidishe zingine. Idi bado inaendelea mpaka Mande yuko biidhnillah, wazidishe na wale wasiokuwa Uislamu wapate nyama, watosheke, wapende Uislamu, wafunguke roho wengine ambao wanaweza kuwa na kitu kwa moyo, wafunguke roho wote, wajikute kwa Uislamu. Ni hili jambo tulikuwa tunazungumzia hata kwa hutuba leo, jambo la kuweka undugu, jambo la kuweka undugu na ujamaa na jamii zote, wote wanakuwa ni kitu kimoja. Idhan tunaombea Allah subhanahu wa ta'ala wabariki katika hii dunia na akhira. Tunaombea Allah subhanahu wa ta'ala awape nusra wale ambao wamo katika shida katika siku kama hii, wagonjwa Allah waponye, wale ambao wamekosa kipato Allah wape biidhnillah. Na tunashukuru kwa kile ambacho tumekipata. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wasallam. Assalamu alaikum.
Ndio hapa sasa Nyathona ndio tunachinja hiyo ng'ombe inshallah, inafunga fungwa na wale wa kuchinja ndio wanaanza kuchinja. Venye tumewambia tuwezi weka kwa mtandao damu ikiwa ina nini, lakini ndo inachinjwa ishafungwa. Hii ni area ya Nyathona, ndio sasa wanamalizia kufanya hiyo udhuhia inshallah. Ng'ombe imefungwa ndio sasa kuweza kuchinja udhuhia ya hapa sehemu ya Nyathona, sehemu ya Nyathona, sehemu ambayo tulitengeneza hii mosque na Salim Dawa, wote ambao waliohusika, Mwenyezi Mungu awalipe na awazidishie. Mashallah, Nyathona, mashallah, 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 mashallah. Eid Mubarak, Eid Mubarak, Eid Mubarak, Eid Mubarak, Eid Mubarak hapa msikiti ya Nyathona, mashallah. Eid Mubarak, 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 Eid Mubarak. Salim Dawa, Eid Mubarak, Eid Mubarak. Tunawatakia Waislamu wote Eid Mubarak, tukiwa hapa katika Nyathona. Eid Mubarak, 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 Eid Mubarak Nyathona, mashallah. Nyama imepatikana, tunashukuru alhamdulillah.